Hizi ni harakati za uchaguzi ndani ya Simba ambapo kwa upande wa mwenyekiti yupo Murtaza Mangungu akitetea nafasi yake, lakini ana mpinzani wake ambaye ni Moses Karua ambaye naye anataka nafasi hiyo. Lakini kampeni ambazo zilifanyika kwa maana ya Buguruni katika hoteli ya Popex, lakini kulikuwepo na sintofahamu ambayo ilitokea ambapo Karua alizuiliwa licha ya kwamba alipewa mwaliko wa kushiriki kwenye kampeni hizo, na hapa kaanza kutoa ufafanuzi juu ya yale ambayo yametokea.
Leonard Chiduo, samahani sana, itifaki imezingatiwe. Ningekuomba niwe radhi kidogo, kuna mjumbe wa bodi ambaye bado nakukaribisha, inua mkono wasalimie wananchi. Wasalimie.
Simba, Simba, naomba nirekebishe kauli yake kidogo, nafikiri na walaki. Tumezungumza, nikamwambia tulifanya kikao Temeke cha wagombea wote, naomba nishiriki kikao Temeke, tulichanga kwa ajili ya kikao. Akaambia kikao hiki ni cha Mheshimiwa Mangungu peke yake, hakina mgombea mwingine.
Sawa.
Kwa maana hiyo, wewe kama unataka nikuandalie kikao chako. Nikamwambia basi tazungumza, uniandalie Jumamosi. Sasa nakuja kusema kwamba hadithi hii nyingine ya kwamba hiki kikao kilikuwa ni cha Mangungu peke yake bila wagombea wengine, wakati natoa wagombea kidogo imenisikitisha, katibu.
Jamani, kuna tofauti kwamba nimeandalia kikao Jumamosi. Nimeambia tunakuandalia kikao Jumamosi na yeye akasema kwamba tumeongea naye nimwandalie kikao Jumamosi. Sasa sio kama kuna tofauti, tunapingana kitu gani? Tunaendelea. Sasa tunaingia kwenye hatua ya kurekebisha wajumbe ili kusudi tuendelee watupe sera. Tunamkaribisha ndugu Chiduo, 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 Chiduo.
Ni siku ya wananchi kapunguka pia, ni siku ya wananchi kapunguka pia.
Samahani, samahani. Ndugu Leonard Chiduo, samahani sana. Itifaki imezingatiwe. Ningekuomba niwe radhi kidogo. Kuna mjumbe wa bodi ambaye bado yupo na anamaliza muda wake tarehe 29. Kwa hiyo kwa heshima ningependa yeye ndo aanze kutoa sera, alafu kisha tutafuata. Niwe radhi kaka yangu. Mkaribishe Zainabu. Mkaribishe Zainabu. Ngoja. Zainabu. Wewe kaa, hatujamuona mwingine. Lakini wewe endelea kukaa, akija mwingine nitakwambia utoke.
Sele.
Eh?
Sele.
Ah.
Simba!
Yaani wewe endelea kukaa jaji, wewe ni mjumbe wa bodi, endelea kukaa.
Simba! Mheshimiwa wajumbe.
Unamchukua?
Simba! Simba! Asalamu alaikum. Wana Simba, nimesimama mbele yenu kwa jina naitwa Suleiman Harub Saidi. Ni mgombea wa nafasi ya ujumbe katika bodi ya wakurugenzi Simba Sports Club. Ninafahamika kwa maana ya kwamba nimekuwepo katika kipindi kilichopita, nimerudi tena kuwaomba ili niweze kugombea na kurudi katika nafasi yangu. Kwa hiyo ninaomba ushirikiano wenu, naomba kura zenu za ndio nyingi mnipe mimi niwe mmoja wa wakurugenzi katika bodi ya Simba ili tuweze kufanikisha yale ambayo tumeanzisha, tunaendeleza na mengine mapya ambayo tutakayoanzisha. Asanteni, naombeni kura zenu.
Maswali matatu.
Maswali kwa mgombea. Maswali kwa mgombea.
Swali la kwanza.
Maswali kwa mgombea.
Swali la pili.
Naona hakuna basi. Unakuelewa.
Mgombea, inaonekana hakuna maswali, kwa hiyo karibu sana, karibisha ukae.
Usiweke mikono chini chini, ukiwa na swali inua uonekane. Usikae chini chini alafu baadaye ukaanza kulalamika, oh, sikupewa maswali. Hapana. Hapa ni sehemu ya uwazi, msiwe na wasiwasi, kikao kinakwenda vizuri. Kuna amani tosha kabisa, msiwe na hofu. Sasa tunamkaribisha dada yetu Asha Baraka, naye pia aweze kuongea na wanachama na aweze kuomba kura. Karibu sana dada Asha.
Assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Shikamoni wakubwa. Niliyosimama mbele yenu naitwa Asha Ramadhani Baraka, ni mgombea ambaye nimekuja kutetea nafasi yangu kama mjumbe wa bodi ya wakurugenzi ya Simba Sports Club. Kwa kifupi, mimi nimefanya kazi kwa umakini kabisa. Kama wajumbe mlivyonipa kura nyingi, niwe mjumbe wenu, mwakilishi wenu ndani ya bodi ya Simba. Wajumbe wenyewe ndio nyinyi hapa wanachama ambao leo tumekutana hapa. Lakini baada ya kufika ndani ya bodi ya Simba, nilikabidhiwa moja kwa moja watoto wa kike ambao ni Simba Queen. Kwa hiyo nimefanya kazi na wenye viti watatu, nimefanya kazi na masio watatu, na nimefanya kazi na chairman wa bodi wa wakurugenzi wawili, yani mwekezaji Mo Dewji alikuwa mwenyekiti wa bodi.
Makamanda, anayeleta fujo toa nje. Anayeleta fujo toa nje. Toa nje. Huu ni mkutano wa amani, msiwe na wasiwasi, ulinzi uko wa kutosha. Naendelea.
Simba, Simba! Jamani, naomba utulivu kidogo kwa sababu tunaomba kura hapa. Na nilipokabidhiwa timu ya Simba Queen katika kipindi cha miaka 4, Simba Queen imeweza kuchukua ubingwa wa miaka 4 yote mfululizo, na tumeweza kucheza mashindano ya CECAFA, tumetetea hapa Tanzania kama mlivyoona mwaka jana katika viwanja vya Azam. Tumeweza kuwa mabingwa Afrika Mashariki na Kati, na pia tumeweza kuwa washindi wa 4 Afrika katika nchi 54. Kwa hiyo Simba Queen sasa hivi ndiyo nchi peke yake ya Afrika Mashariki ambayo imefanya vizuri kwa mara ya kwanza. Sasa kwa nini nagombea? Lengo la kugombea kwanza ni kutaka Simba Queen wacheze kombe la Afrika, yaani pale nilipoishia niendeleze. Tumeingia katika ile mashindano Morocco, ni mashindano makubwa sana, na tumepambana kadri tunavyoweza, na timu hii inaendelea kuwepo na inafanya vizuri, na tuko kwenye ligi.
Dada Asha, dakika 5.
Nimepewa muda mchache, kwa hiyo naomba kura zenu nimalizie pale ambapo nafikiria Simba Queen itafika, tuchukue ubingwa wa Afrika. Naomba kura zenu zote za ndio.
Swali
Maswali,
la kwanza.
maswali,
Swali la pili, hesabu.
maswali.
Swali la tatu, hesabu.
Asha, naona maswali kuelewa.